Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana.
Ninakusalimu mpendwa wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninataka nikuletea ahadi nzuri sana ya Bwana Yesu ambayo aliahidi katika Mathayo sura 28, mstari ule wa 19 na wa 20. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Moja ya ahadi ambayo Bwana Yesu ameahidi kwa ajili yetu ni kwamba yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa nyakati. Maneno haya Bwana Yesu aliyazungumza pale alipokuwa amefufuka kutoka kwa wafu, akawa anawashuhudia watu, wanafunzi wake, kwa habari ya ufalme wa mbinguni, akiwaambia kwa habari ya mambo mbalimbali. Na moja ya ahadi nzuri sana ambayo aliwaambia, ambayo katika maisha yangu imeleta badiliko kubwa sana kutambua kwamba Yesu yuko pamoja nami, ni ahadi hii ambayo anasema katika ule mstari wa 20 akisema kwamba tukawafundisha watu na kuyashika yote ambayo yeye aliamuru, na tazama yeye yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Mwinjilisti Marko katika ile sura ya 16 mstari ule wa 19 na mstari wa 20 anasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo, baada ya kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wanafunzi wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Iko hivi mpendwa ndugu yangu, Bwana Yesu analithibitisha neno lake tunalolihubiri kwa sababu yuko pamoja nasi. Kila mahali tunapokwenda, tunapoenda kuihubiri Injili, Bwana Yesu analithibitisha neno lake kwa ishara, miujiza na maajabu. Ni muhimu sana kama kanisa kutambua ya kwamba Yesu yuko pamoja nasi. Ni muhimu sana kama Mkristo kutambua kwamba Yesu yuko pamoja nawe, anatenda kazi pamoja nawe, maana wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo katika kulitimiza kusudi lake kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni. Yesu yuko pamoja nawe. Hakuna notion ambayo ndani ya moyo wangu imeleta badiliko kubwa sana kama kutambua kwamba Kristo yuko pamoja nami katika kumtumikia yeye. Bwana Yesu yuko pamoja nasi mpendo wangu. Kama tukimtumikia kwa uaminifu, yeye kila mahali tutakapokuwa atakuwa analithibitisha neno lake kila mahali tunapoenda. Kila mahali tunapoenda kumtumikia Mungu, yeye ataendelea kulithibitisha neno lake, maana hakika yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa nyakati. Yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi ndugu. Tutakapopita kwenye mateso, yuko pamoja nasi. Tutakapopita katika shida, yuko pamoja nasi. Tutakapopita katika tabu, yeye yuko pamoja nasi. Tutakapokuwa tukimtumikia mijini na vijijini, Yesu yuko pamoja nasi. Tutakapomtumikia kwenye maeneo yetu mbalimbali, Yesu yuko pamoja nasi. Ninakuomba mpendo wangu, ewe mwana wa Mungu, utambue ya kwamba Yesu yuko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa nyakati. Haijalishi utakuwa unapita kwenye mapito ya namna gani, unapita kwenye moto, Yesu yuko pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Ninakuombea kwamba unapopita kwenye mapito hayo yote utambue kwamba Yesu yuko pamoja nawe. 0758443873 ndio namba yangu, unaweza ukanipigia kama utataka tuombe pamoja nawe katika jambo lolote. Mungu wangu aliye hai akubariki sana.